إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni, kwanza kabisa na ihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia na kuhusieni nyinyi ndugu zanguni katika jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana, ametuumba sisi linaabuduhu, ili tumwabudu yeye, wala anushiriku bihi shay'an, wala tusimshirikishe yeye na chochote. Fa arsala ilaina rasulan, na akatuletea sisi mtume ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayajibu alaina, na ni juu yetu sisi an natabi'uhu, kwamba tumfuate mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. Wa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hadharana bihi, ametuhadharisha nalo jambo hilo, anushirika bihi bishai'in, au ni kumshirikisha yeye kwa chochote kile. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatosamehe dhambi ya kushirikishwa na chochote, lakini atasamehe dhambi isiyokuwa hiyo kwa anayemtaka. Wayaqulu subhanahu wa ta'ala, na akasema tena Allah mtukufu kwamba walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Kwa hakika tumekuteremshia wahi ewe Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa wale waliokuwa kabla yako katika mitume, kwamba ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yako yote yatafutwa na utakuwa katika wenye hasara huko akhera. Ndugu zanguni, hizi ni aya mbili ambazo zinapatikana katika kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika hadithi, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu dhanbu a'zam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi dhambi kubwa? Faqal, akasema antaj'ala lillahi nida wa huwa khalaqaka, ni kumjalia au kumwekea Mwenyezi Mungu mshirika hali ya kuwa wewe amekuumba wewe, yeye mwenyewe ndio kakuumba wewe, halafu ukamtafutia mshirika. Kwa hali hii, dhambi ya shirki ni jambo ambalo tumehadharishwa nalo sana, bali sisi si peke yetu, umma wote waliopelekewa mitume walikuwa jambo kubwa wanaohadharishwa nalo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo mwanadamu akilifanya na akaondoka nalo duniani bila kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo atakuwa ni mwenye kudumu katika moto wa Jahannam, wala hatotoka. Aya ambayo tumeanza kusoma, Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna Allaha la yaghfiru la yaghfira, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala hatosamehe ama fi dunia, ama katika dunia, ikiwa mtu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, thumma taba ila Allah, kisha akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Yajidu Allaha ghafuran rahim, atasamehewa, anamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena mwenye huruma. Kwa maana nyingine, ikiwa mtu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku tauba, akawa mtu huyo kazinduka, kafanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufa kwake, basi mtu huyo atasamehewa kutokana na aya Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa hakika Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi yote kwa mtu ambaye ametubu, hali ya kuwa mtu huyo ni mwenye akili zake timamu, na mtu huyo hajafikiwa na mauti, na mtu huyo hatubu katika muda ambao jua limeshatoka magharibi kurudi mashariki, akatubu kabla ya nyakati hizo, taba kabla ayugharghira, akatubu kabla roho haijafika katika koo, basi tauba ya mtu huyo hupokelewa itakapokuwa imetimiza sharti zinazotakiwa katika shuruti za tauba. Kwa hali hiyo, ndugu zanguni, tufanye pupa katika kutubu kutokana na dhambi hii ya shirki, kwa sababu ikiwa mtu atakufa na dhambi ya shirki, hata kama amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala miaka mingi, kajaza hasanati, kajaza mema katika huu ulimwengu mpaka ulimwengu umejaa mema yake, lakini kama ameondoka na dhambi moja ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo yale mema yake yote yatafutwa, yatakuwa hayana maana. Kinyume chake, kama mtu atakuwa amefanya madhambi mengi sana hapa duniani, lakini katika madhambi hayo hakuna dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kafanya madhambi mengi na mema mengi, basi mtu huyo anakuwa tahta mashiatillahi, anakuwa chini ya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka yeye mwenyewe uwezekano wa kumsamehe mtu huyo na kumuingiza katika pepo, hata kama ataadhibiwa kwa muda fulani kutokana na yale madhambi aliyoyafanya hapa duniani katika kabair, madhambi makubwa au madogo, lakini hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo hata kama ataadhibiwa, lakini kuna matumaini kwamba mwisho wa yote atasamehewa, atapata shifaa na atatolewa katika pepo, katika moto aingizwe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu aliyekufa na dhambi ya ushirikina akazikwa nayo hapa kaburini, akifufuliwa nayo hatosamehewa mtu huyo dhambi hiyo. Wa yaghfiru ma duna dhalika, lakini anasamehe dhambi nyingine isiyokuwa hiyo, hata kama zikiwe nyingi, liman yashau, kwa anayemtaka kumsamehe. In yashaa yaghfir lahu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaka mwenyewe basi atamsamehe na hatomuingiza motoni kabisa. Lakini kama mwenyewe ameona kuna haja ya kumwadhibu, atamwadhibu kwa muda maalum, lakini mwisho wa yote mtu huyo matumaini yake ni kwamba atatolewa katika moto aingizwe katika pepo. Ni pale ambapo hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, mitume wote pupa yao kubwa ilikuwa ni kuwahadharisha umma wao kutokana na dhambi ya ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatahadharisha sana Makureshi wa zama zake, bali na umma mzima. Akawaambia watu, kwa hakika ninachokiogopea zaidi mimi katika umma wangu ni shirki ndogo. Hiyo shirki ndogo ndio walikuwa akiogopa, sikwambii shirki kubwa, shirki ndogo ndio walikuwa akiogopa, kwa sababu ilikuwa shirki ndogo inajificha, na hata sasa bado inajificha, kwa sababu shirki ndogo miongoni mwake ni arriyau, ni ria. Arriyau maana yake ni kufanya amali nzuri ili uonekane kwa mtu fulani au uonekane kwa watu fulani kwamba wewe unafanya amali nzuri, unaswali vizuri, unasoma vizuri, wewe ni fundi katika kuzungumza, wewe ni hivi, ili mradi ikawa unafanya jambo hilo una nia ya kwamba watu pia wakuone na wakusifu. Au jambo linaitwa asam'a. Asam'a maana yake ni ili usikike. Unafanya mambo mazuri mengi, unajitahidi ili watu wasikie sehemu mbalimbali kwamba wewe ni mcha Mungu, wewe ni hivi. Kwa hiyo alilokuwa akilihofia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutokana na hali hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chote alichokuwa akiishi Maka, alikuwa akijitahidi kuwafundisha watu tauhid, namna gani ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kuepuka ushirikina.
Akawaeleza namna zote za ushirikina ili umati wake wasije wakaingia katika jambo hili. Ndugu zanguni, pengine mtu anaweza kuuliza, mbona jambo hili lazungumzwa sana, twasikia ushirikina au shirki? Shirki ni nini? Maana ya shirki hasa ni nini? Maana ya ushirikina au shirki hasa? Je, ushirikina ni kule kama watu walivyozoea kwamba bwana mtu mshirikina yule kwa sababu kaonekana kavaa hirizi, mtu mshirikina yule kwa vile kaenda kwa mganga kupigiwa ramli, mtu mshirikina yule kwa sababu mambo yake yote ukifika dukani kwake ameweka hirizi, ukifika ndani ya gari yake ameweka hirizi, ukifika nyumbani kwake kaweka vipeperushi kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumlinda vitu hivi. Ukifika nyumbani kwake, ukifika pale nje kuna chupa imechimbiwa imetokeza mdomo tu, au nyuma ya mlango. Ni nini? Linaitwa fingo hilo, ili asije akafanya nini, akarogwa hapo anapoishi. Haina maana kwamba shirki ni hiyo inayokusudiwa. Hiyo naam, ni sehemu katika ushirikina, kwa sababu unapofanya hivyo, unapotundika hirizi kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man allaqa tamiman faqad ashraka, mwenye kuning'iniza au kuvaa hirizi huyo ameshamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yake ni kwamba ukivaa ile hirizi, ni nini dhana yako juu ya ile hirizi? Ni kwamba wataraji wewe itakukinga kutokana na baadhi ya mambo, hutapatwa na zongo, hutapatwa na uchawi, naona eh? Au pengine anavaa iwe kama jalabu. Jalabu maana yake ni chenye kusogeza vitu, kusogeza riziki. Ikawa mtu amevaa hirizi akwambia, bana, hii ikivaa mimi nikienda dukani kwangu nauza sana, au nikiweka ndani ya gari abiria wanaingia sana, naona bwana, au sehemu ya biashara ninakuwa napata faida nyingi. Ikawa mtu ameiweka hirizi au ameivaa kwa njia hiyo, na yule aliweka fingo pale nje kaliweka kwa lengo kwamba akija mtu mbaya apigwe huko huko, aangukie huko huko. Ni kwamba huyu pia ameitakidi kwamba hivi vitu vina uwezo wa kufanya kazi kama hiyo, na hakuna mwenye uwezo wa kuileta riziki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuruzuku watu, tena mwenye nguvu sana. Yeye yarzuku man yasha'u bighairi hisabi, anamruzuku amtakaye bila hisabu. Wayaqdiru lahu, na ukitaka anampunguzia yoyote katika riziki. Sasa utakapoona mambo yamebadilika kidogo, ukaanza kuhangaika, lazima uende kutafuta waganga wa kuvalisha hirizi ili uilete riziki karibu. Haya ni katika mambo ya ushirikina. Lakini ndugu zanguni, ashirku almaqsud, ile ambayo imekusudiwa kabisa kabisa, sarfu shay'in min ibadati llahi lighairi llahi, au sarfu shay'in min anwa'i al-ibada, sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati lighairi llahi, kukielekeza chochote katika vitu ambavyo ni katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukakielekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sarfu al-ibadati au sarfu al-ibada min ibadati llahi lighairi llahi, kuielekeza ibada miongoni mwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Kiswahili chenye kueleweka ni kwamba ni kufanya ile ambayo imeandikwa ni ibada, kwa mfano swala, dua, kuchinja, nini, kutawakal, kufanya istighatha na kufanya arrajaa na vitu vingine kama hivyo, miongoni mwa mambo ambayo afaa kufanyiwa peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mambo yanastahiki yafanyiwe peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe ukawa unaelekeza kwa viumbe, iwe katika itikadi, umeitakidi kwamba kiumbe fulani bana yule ana uwezo wa kufisha na kuhuisha, ana uwezo ule akikutaka bana hubuza saa 8 na vitu kama hivyo. Yule bana ana uwezo bana akikutaka yule hulali. Ukaitakidi hivyo kwamba kuna mtu akikutaka basi hufikishi kesho. Huyu umempa haki katika hukuku za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yafalu ma yasha, anafanya anachokitaka, yuhyi wa yumit, anahuisha na kufisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kushika uhai wa mwanadamu. Itakapokuwa unaitakidi katika moyo wako kwamba fulani akikutaka basi hufikishi saa 8, tayari ushampa haki ya Allah. Wewe umeitakidi umempa haki ya uungu. Kwa hali hiyo unatoka katika Uislamu, unatoka katika Uislamu hata kama utabaki unaitwa Muhammad na Yusufu na Yahya na wengineo, lakini kwa hakika umetoka katika Uislamu mpaka utubu.
Utubu, ujue sharti za kutubu, nguzo za tauba uzifate vizuri, utubu ndio utarudi katika Uislamu. Kinyume cha hivyo utabaki kafiri na utakufa hali ya kuwa ni kafiri, hali ya kuwa sitajua kwamba wewe ni Muislamu. Lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuwajua waja wake, basi tutayaona siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuelekeza moja katika ibada zenye kustahiki afanyiwe Mwenyezi Mungu, ukaielekeza kwa kiumbe, tayari ushamfanya kiumbe huyo ana haki ya kufanyiwa kama anavyofanyiwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, adhabu li ghairi Allah, kuchinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachinja vinyama vingapi? Wanyama wangapi tunawachinja sisi katika maeneo yetu mbalimbali, lakini si katika sehemu ya ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha pachinjwe. Kuna watu wanachinja kwa ajili ya ramli. Anakwenda kwa mganga, ambiwa uje na kuku, akifika ule kuku huchinjwa. Anakwenda kwa mganga, ambiwa kalete mbuzi mweusi au mwekundu, yule mbuzi akifika anachinjwa. Anachinjwa kwa ajili ya nini yule? Au kuna watu wanafika yao sehemu fulani, kama tulivyozoea Sambani humu, mtu wanafika wanaandaa ng'ombe wao usiku, kashikwa masikio, kila mtu anakuja anashika masikio, sie tati ng'ombe yako shini, ose baba ng'ombe yako shini, na vitu kama hivyo. Watu wakimzunguka ng'ombe yule, kesho anachinjwa. Pengine waitwe walimu waambiwe, bwana, tuna hitima kumbukumbu za ndugu zetu, ng'ombe yule yule jana ndio kachinjwa kashikwa masikio kwa ajili ya mambo kama hayo. Leo asubuhi mashehe wanaitwa kwenye mkeka, bana, sisi tuna kumbukumbu za mwaka bana, marehemu wetu tunatakiwa warehemu. Inaletwa orodha ya watu karibu 50 au 100. Wewe fulani bin fulani makao yako motoni, peponi. Fulani bin fulani makao yako peponi. Yani ni hukumu inapitishwa, fulani bin fulani maskana fil janna. Hii ni watu wanahukumu, yani walimu wanakuja kuhukumu, fulani akae peponi, fulani akae peponi. Halafu ng'ombe inafanya nini? Inachinjwa. Ng'ombe ambaye yule yule ndio kafanyiwa fika jana usiku. Sasa huyu anapochinjwa katika hali hii, ndugu zanguni, anakuwa ni wama uhilla lighairi llahi bihi, ni aliyechinjwa katika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrishwa pachinjwa. Hata kama atasema bismillahi yule anayemchinja, bado huyu haruhusiwi kuliwa. Ni nyama ambayo ni haramu kuila, na sehemu hiyo iliyochinjwa ni sehemu haramu kuchinjwa, ni sehemu ya ushirikina. Kwa hiyo ukachinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, pahali ambapo Allah hakuridhika wala hakuagiza pachinjwe, tayari ushamshirikisha Allah. Ukifa wewe katika hali hiyo bila kutubu, ukifa na dhambi hiyo, hata kama huku duniani umeacha sadakatun jaria ambayo ni yenye kuendelea, inakuletea thawabu, halina kazi, yani haina kazi sadaka ile. Hata kama umeacha waladun salih, mtoto mwema anakuombea dua kila usiku, bali Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kumuombea mtu wa namna hiyo dua akiwa amekufa, hata kama ni baba ni mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatazwa yeye na maswahaba wasiwaombee watu wao wa karibu itakapokuwa wamekufa washirikina. Abu Talib ambaye amemhami Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, kila Makureishi wanapotaka kumdhuru yeye anakinga kifua, lakini wakati wa kupita roho anafika anawaambia, ewe baba yangu mdogo, ya ammi, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, neno ambalo nitajaribu kukutetea nalo siku ya Kiyama, uwe tu umetamka shahada. Wenzake akina Utuba, akina Abu Jahali, akina nani wanamwambia, wewe utakufa, atarghabu an millati Abdul Muttalib, unaichukia mila ya Abdul Muttalib, wewe umfuate mtoto mdogo huyu. Yule mpaka akafa anasema ala millati Abdul Muttalib, sio la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah. Akafa katika mila ya nani? Ya Abdul Muttalib, ambayo ni mila ya kikafiri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sitoacha kumwombea baba yangu mdogo huyu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anikubalie, amuingize peponi, amtoe katika moto. Amekufa akiwa si Muislamu. Ilishuka aya katika suratu Tauba, ukienda ukaangalia, kama sitasahau, katika aya ya 113 suratu Tauba, utakuta Allah subhanahu wa ta'ala anamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwi kwa mtume na wale walioamini pamoja naye kuwaombea dua washirikina baada ya kujua kwamba wao katika watu wa motoni, hata kama ni katika watu wao wa karibu. Akakatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea dua mtu kama huyo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuombee mama yake dua, Amina binti Wahabi, amuombee dua ya maghfira. Amina kafa mwaka wa 6 wa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Mtume alikuwa na miaka 6, lakini Akakatazwa kumwombea dua. Kwa nini? Na wakati ambapo sahaba mwingine kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, aina abi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, baba yangu yuko wapi sasa hivi? Yani anakusudia yuko motoni au peponi, yuko wapi? Aina abi? Anauliza uliza na kurudia rudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, abi wa abuka finnari, baba yangu mimi na baba yako wako motoni. Akauliza akashangaa, kwa nini wawe motoni wakati ambapo wamekufa kabla ya wewe kupewa utume? Mtume akawaambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha katika zama zozote isipokuwa akaleta mtume. Na hii ni katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut, kwa hakika tulipeleka katika kila zama mtume, kila zama, kila umma tuliwapelekea mtume. Amri ya mtume huyo kwa watu wake wamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na taghuti, yani waepuke ibada za shetani na wafuasi wake kila zama. Sasa hata katika zama za mtume, kabla ya mtume mwenyewe kupewa utume ule, Uislamu ulikuwepo, bali wameuchafua wale wakauwekea masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kujadidi, kutengeneza upya, lakini ulikuwepo. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wakana yataabadu ala dini khalilihi Ibrahim, alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu juu ya dini ya nani? Ya babu yake Ibrahim. Rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni, hakuabudu sanamu. Kwa hiyo wale wamejipoteza. Kwa hiyo baba yangu na baba yako wako motoni. Kwa hiyo ndugu zanguni, haitakiwi kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona baba yako au ndugu yako au nani wako kafa katika hali hiyo, basi hata usihangaike kumwombea dua, lakini akifa hali ya kuwa si mshirikina, jitahidi katika kumwombea dua. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinamtoa mtu katika Uislamu akivielekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuchinja. Na katika ibada ambazo sisi tunazifanya kila siku ni ibada za kuchinja. Kwa hiyo tutahadhari sana na jambo kama hili. Kila mtu aiulize nafsi yake ni wapi amemshirikisha Allah, atubu mapema kabla ya kufa. Miongoni mwa mambo ambayo ni ya kumtoa mtu katika Uislamu na ni katika ibada ambazo ukiwa utaziswarifu, utazielekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakufa kafiri, ni jambo linaloitwa al-istighatha. Al-istighatha ni kuomba kuokolewa kutokana na janga lililokukuta, kuomba kuokolewa, kuomba nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo limekukumba kwa ghafla, waona waangamia, ndio wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuokoe katika janga lile. Twaona wasiokuwa Waislamu bali Wakristo wao wakipata madhara kama hilo wanasema Yesu, wanamtaja Yesu. Sasa Waislamu nao pia wakipata na janga kama hilo wanamtaja Muhammad. Mtu akiteleza, mtu akidondoka, mtu akianguka, mtu akipata dhara la aina yoyote, yeye Mtume simama, au Muhammad, atamtaja Mtume. Hii ni shirki ndugu zangu, ni shirki kabisa yenye kukutoa katika Uislamu. Ni shirki yenye kukutoa katika Uislamu. Wapi utamuita mtume aje kunusuru hapo? Ma kana Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Muhammad hakuwa ila ni mtume, wamepita kabla yake mitume. Je, akifa au akiuawa mtarudi katika ukafiri? Innaka mayitun, anaambiwa mtume, kwa hakika wewe ni mwenye kufa. Wa innahum mayituna, na wote pia wanakufa. Je, mtu aliyekufa anaweza kuombwa aje asaidie? Kwa nini aombwe mtume wakati mtume anatakiwa kuombewa? Ndio maana ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa kumswalia mtume kwa wingi, si kusubiri muda fulani tu kwamba mpaka ifike mfunguo sita ndio watu hukusanyika wakamswalia mtume. La, ile ni ibada ambayo ni ya lazima kwa kila mja kwa kila siku. Bal man akthara alayya salatan, mtume anasema mwenye kunizidishia mimi swala, unaona aula nas, anasema aliye bora wa kwanza katika watu kwa ubora siku ya kiyama kufika mbele yangu, man akthara alayya salata, ni yule aliyezidisha kuniswalia mimi. Yule ambaye atakuwa amezidisha katika swala ndio atakuwa mtu bora zaidi kufika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama, bali atastahiki shifaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni lini wewe utazidisha swala itakapokuwa unasubiri mwaka hadi mwaka ndio umswalie Mtume? Ni jambo la lazima kila wakati umswalie Mtume, sio kumuomba. Mtume haombwi wala mtume hawaombwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kabla ya kufa kwa siku 5 akasema, Allah, nakuomba usilifanye kaburi langu likawa kama Idi, sehemu ya kuadhimishwa na kuja kuombwa.
Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, asije akajalia kaburi yake ikafanywa kama sehemu ya kuombwa. Leo watu hawaja kwenda katika kaburi ya mtume, wako huku huku wanamuomba mtume, wanafanya istighatha, kuomba kunusuriwa. Hakuna mwenye kunusuru isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipatwa na dhara, mlilie Allah, sio ulilie kiumbe. Kuna wengine wanamtaja mama, akipata dhara anamtaja mama yangu na vitu kama hivyo, au anataja pengine jini wake, sijui mzuka wake, sijui nani wake, na vitu kama hivyo. Ni haramu, ni shirki. Ukifanya hivyo unatoka katika Uislamu. Na pia katika miongoni mwa mambo ambayo ni yanamtoa mtu katika ushirikina ni adduau. Adduau ni ibada. Ibada yani dua ni ibada, tena ibada ya hali ya juu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasemaje? Kwamba waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, na anasema Mola wenu niombeni nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwa hakika wale wenye kutakabari, wenye kufanya kibri kutokana na ibada yangu, nitawaingiza katika moto wa jahannam. Kwa maana mtu yoyote ambaye anajiona hana haja ya kumuomba Allah, hana haja na dua, anafanya kibri, anajiona yuko juu, hana haja ya kuomba, hana shida ya kumuomba Allah. Ni nani asiyekuwa na shida ya kumuomba Allah? Allahu Samad, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye asiyehitaji, bali watu wote wanahitaji, viumbe wote wanahitaji kwake. Sasa yule ambaye anajiepusha kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba amefanya kibri, kujiona kwamba yeye si mhitaji kwa Mwenyezi Mungu. Ni ibada kubwa. Man lam yad'u Allah ghadaba alayhi, mtu ambaye hamuombi Allah, Allah anaghadhibika juu yake. Yaani ikiwa huna tabia ya kumuomba Allah, Mwenyezi Mungu anakughadhibikia wewe, kwa sababu mnajifanya kama yeye, huna haja ya kumuomba. Bali addu'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Sasa utakapoielekeza dua kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi ujue wewe umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeelekeza ibada ambayo ni ibada tukufu na kubwa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu huomba watu wema, wakaomba maswahaba, wakaomba masharifu, wakaomba mawalii, wakaomba majini, wakaomba malaika, wakaomba mitume. Watu huwaomba viumbe wengine, wanamuomba Mwenyezi Mungu pamoja na kiumbe mwingine. Dua inaelekezwa kwa Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na waja wangu watakapokuuliza juu yangu, kwa hakika mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na yajibu maombi ya muombaji yatakaponiomba mimi. Falyastajibuli, sharti la kwanza waniitikie mimi katika yale ninayoamrisha. Miongoni mwa sharti ya kukubalia dua, kukubaliwa dua yako, kwanza umuitikie Allah wito wake. Akikuamrisha hili lifanye, pale utakapomuomba ni mara moja kukubaliwa. Sio unaomba tu wewe, lakini anayokuamrisha umejiepusha nayo. Kwa hiyo falyastajibuli, waniitikie mimi kwanza, ndio sharti ya dua. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki wasila, hataki kiunganishi kati ya yeye na dua. Anataka ukimuomba umuombe direct, sio umuombe kwa kupitia mwingine, kama vile wanavyo tunaomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi tunasema tunayaomba yote haya kwa jaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngoma draw wapi kwa wapi? Wale sisi tuko hivyo na wale wako hivyo, hakuna kuwalaumu wale. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja kama anavyotuamrisha, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, na waja wangu wanapokuuliza juu yangu mimi najibu, na niko karibu, nayasikia maombi yao, nayasikia. Hakuna haja mpaka apitie kwa fulani kwa fulani, kama dua ya Ahlul Badri ambayo Waislamu wengi wanaiona ni dua, sijui mimi bwana nimeibiwa shambani kwangu maharage mahindi, naenda kusoma Al-Badri, sijui nimevunjiwa nyumba yangu, sijui nimefanywa nini, kwenda kusoma sijui Ahlul Badri. Ahlul Badri ni dua ya ushirikina, dua ya uchawi, na kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia watu. Nenda kaangalia hiyo dua inavyofanywa, utaagiza sijui nyembe saba, sijui sindano saba, sijui nini, chumvi ya mawe, sijui vitu vyote hivyo, vitu vya ushirikina. Wanakwenda kufanya ibada ya ushirikina, kuwaomba viumbe na kufanya mambo ya uchawi. Haihusiani hiyo dua na Waislamu kabisa. Wala ukimuona shekhe anaitwa shekhe bwana, tunaenda kwa shekhe akatusomea Ahlul Badri, huyo sio shekhe, huyo anadanganya watu. Kwa hiyo haya yote ni katika ushirikina. Dua ndugu zangu zinatakiwa kuelekezwa kwa Allah. Kuna mambo mengi ambayo ni katika hususia yenye kumhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukielekeza kwa kiumbe Inaitwa wewe umemshirikisha Allah. Ukifa na dhambi hiyo, basi ujue wewe umekufa mshirikina, na mshirikina yakhludu finnar, yeye anadumu katika moto, hakuna kutoka, hakuna njia yoyote ambayo itatumika kukutoa wewe katika moto, unadumu katika moto wa Jahannam. Tutahadhari sana ndugu zangu na mambo hayo. Hatujasema kuvaa hirizi si ushirikina, ni ushirikina kama tulivyoeleza. Kwenda kupiga ramli ni jambo ambalo la ushirikina kabisa, bali Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi kwamba man ata arrafan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumwendea mpiga ramli na akamsadiki yale anayomwambia, akamwambia taiye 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 taiye, naye anamwambia na Mungu taiye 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 taiye, anapigiwa ramli anazidisha taiye, yani wewe umejua sana, wewe umejua sana wewe. Huyu mtu ameshakufuru Qur'ani, ameshakufuru mtume na kila kitu ameshakufuru. Bal man ata arrafa, man ata kahinan fasalahu, mwenye kumwendea mpiga ramli akamuuliza hata kama asimsadiki, lam tuqbalu salatuhu 40 yawman, hatokubaliwa swala zake siku 40. Ndugu zanguni, jambo la shirki ni jambo pana. Kinachotakiwa mtu atahadhari sana asije akamshirikisha Mola wake akafa na dhambi hiyo. Kama umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, laka muhla, unao muda bado. Istaghfiru lirabbika, muombe msamaha Mola wako. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Mola anasamehe madhambi yote. Muda wa kuwa roho haijafika katika koo, basi una fursa ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi uzitimize nguzo za tauba ili wewe tauba yako ikamilike na Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kutokana na madhambi ambayo umeyafanya, yawe ni ushirikina, yawe madhambi mengine, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote muda wa kuwa wewe uko hai. Usije ukaacha kufanya madhambi kwa ajili ya sababu nyingine yoyote isiyokuwa kumwogopa Allah. Kwa mfano, mtu alikuwa mwizi anatumia mabavu, sasa nguvu zikaisha, akaona sasa siibi tena. Alikuwa mzinifu kweli kweli, akaogopa ukimwi, eti sizini kwa sababu kuna ukimwi. Alikuwa mtu mwenye kunywa pombe, sasa akaishiwa, hawezi kufanya nini, kunywa pombe, akaona sasa sinywi tena. Hakuacha huyu kwa ajili ya kutubu, kaacha kwa ajili kwa vile kaishiwa, akapungukiwa na moja katika vigezo vya kutimiza dhambi yake ile. Kwa hiyo ndugu zangu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe msamaha kutokana na madhambi ambayo tumeyafanya, ili tusije tukafa hali ya kuwa ni washirikina. Hiyo ni shiriki katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ahibati fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Wa ba'd, ndugu zanguni, narudi tena kukuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika kuihimiza pia na kujikumbusha jambo la takwa Allah. Ndugu zanguni, tumezungumza kwa ufupi juu ya ashirku fi ibadati llah, shirki katika ibada ya Allah. Sasa twende katika upande wa pili, twende katika mambo au jambo la pili. Shirki haishii katika ibada ya Allah, bali kuna shirku fi risalati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kuna ushirikina pia katika risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ushirikina katika risala ya Mtume, yani katika utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine mtu atashangaa kiasikia haya, kwa sababu tukisoma kuna shahadatani na waqidhuhuma, kuna shahada mbili, kuna vyenye kutangua hizo shahada mbili. Vyenye kutangua shahada ya kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuelekeza moja katika ibada za Allah kwa asiyekuwa Allah. Je, ni vipi kumshirikisha mtume katika utume wake? Ni vipi? Kabla sijalieleza hilo nitakumbusha tu kwa ufupi. Kuna mambo matatu ambayo mtu akiyafanya anatoka katika Uislamu. Wacha na waqidhul ashara, mambo 10 yenye kutangua Uislamu, lakini kuna mambo matatu ambayo ikiwa mtu atayafanya basi haya mambo inakuwa sababu ya mtu kutoka katika Uislamu. Jambo la kwanza ni naqdhu shahadatain, kuzivunja shahada mbili. Baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, mnashuhudia kwamba hakuna Katika miungu wote hakuna mwenye haki ya kufanyiwa ibada isipokuwa Allah. Wapo miungu chungu nzima ambao wanafanyiwa ibada, lakini wanafanyiwa ibada kwa batili. Ibada hiyo hawana haki nayo, hawastahiki kufanyiwa, maana hawana haki za kufanyiwa ibada, hawastahiki, hawana vigezo. Ambaye ana vigezo vya kufanyiwa ibada ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unatoa shahada ya namna hiyo. Tena ukasema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia kwamba Muhammad bin Abdillahi ni mtume wa Allah, ni mja na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtume wake. Ukatoa ushahidi huu. Utakapoleta mambo ambayo yanavunja shahada hii mbili, unatoka katika Uislamu. Hilo ni moja. Jambo la pili, kuacha swala, tarku swalati. Mwenye kuacha swala, ndugu zanguni, naam, kuna aqwalul aimma, kuna ikhtilafu katika jambo hili, lakini turudi katika nasu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'an, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza hadithi nyingi juu ya mtu mwenye kuacha swala. Akasema alfarqu bainana wa baina alkufri wa shirki tarku salati, chenye kututenganisha sisi Waislamu na ukafiri na ushirikina ni kuacha swala. Man taraka salata faqad kafara, mwenye kuiacha swala amekufuru. As-salatu imadu din, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, mwenye kuisimamisha hiyo swala ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha hiyo swala faqad hadama din, huyo mtu kishaivunja dini. Kuna hadithi chungu nzima ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza juu ya habari ya mtu kufuriyatu tarku salati, ukafiri wa mtu mwenye kuacha swala. Kwa hiyo hilo la pili katika nguzo zote za Uislamu, nguzo tano, mambo ambayo mtu akiyafanya Uislamu wake unavunjika ni mambo mawili kwa hali yoyote: kuvunja shahada mbili na kuacha swala. Ama swaumu, mtu akiacha haina maana kwamba si wajibu, ni wajibu, lakini mtu anaweza kuacha saumu kwa sababu za kisheria, huyu haitwi ametoka katika Uislamu. Mtu anaweza kuacha hija kwa sababu za kisheria, huyu haambiwi ameacha ametoka katika Uislamu. Pia zaka haambiwi ametoka katika Uislamu. Lakini ukiacha swala tahaunan au amdan, umepuuza au umekusudia, wewe unatoka katika Uislamu. Kuna kauli za baadhi ya maulama wanasema ikiwa ameiacha kwa uvivu hatoki katika Uislamu, lakini kaulu rajih yenye kukubalika kwa maulama wote na ina akrabu al-aqwali rasuli sallallahu alaihi wasallam, iko ndio iko karibu katika kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ndio iko karibu na swawabu na kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kuacha swala amekufuru. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, mwenye kuhalalisha haramu pia anatoka katika Uislamu. Kwa mfano, mtu anayehalalisha zinaa akazini akasema hii ni halali bwana, si haramu, au pombe au kamari au riba au mambo mengine katika kabair, akawa yeye anayafanya anaitakidi na anatamka pia kwamba haya bwana ni halali, akihalalisha haramu anakuwa ameshatoka katika Uislamu. Tutahadhari na haya. Turudi katika shirki katika risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, sisi wote tumeshuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. Kila mtu ameshuhudia hivyo, ndio maana tukawa Waislamu. Utakapovunja jambo lile, si kwa kusema huyu si mtume wa Allah, hata kama hujatamka kaulia, lakini lisanul hali inakupelekea wewe uvunje risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, katika ile shirki ya ibada ya Allah ni kuielekeza ibada ya Allah kwa asiyekuwa Allah. Ama katika shirki katika risala, katika utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuelekeza au kujielekeza wewe kwa mtu mwingine, ukachukua ibada kwake ukamfanyia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwenye kustahiki kuleta ibada kwa wanadamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ndiyo mjumbe pekee, na wewe umeitakidi hivyo. Yeye ndiye mjumbe katumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya Jibril. Jibril anashuka na kupanda miaka 23 kuleta ibada ambazo tutakiwa sisi tuzifanye. Sasa vipi utachukua ibada nyingine wewe isiyokuwa ile aliyoileta Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaitakidi hii ni ibada? Ni kwamba umemtafutia mtume mwenzake.
Ambaye pia anastahiki kuleta ibada katika dini hii. Tutahadhari sana na hili ndugu zangu. Ibada huchukuliwa kwa mtume peke yake akafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hafanyiwi Allah subhanahu wa ta'ala ibada ambayo hajamtuma mjumbe wake kwamba ailete. Haitambui wala halipi ibada ambayo hajaiamrisha. Maana ni jambo maalum amelipanga. Ibada zake amezipanga kwamba umma wa mtume ibada zao ni hizi. Kamtuma Jibril kuzileta ibada hizo kwa muda wa miaka 23, ndio muda iliyoshuka Qur'ani. Na ibada hizo ziko katika Qur'ani, ziko katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zilizokuwa nje ya hivyo ndio tunasema na ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasimami katika munasaba wowote katika jambo lolote ila huyasema haya, akisema fa inna kulla bid'ati dalala, akisema akianza kwa kusema fa inna khairal kalami kalamullah, maneno yaliyo mazuri ni maneno ya Allah, wa khairul hadi huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na muongozo ulio sawasawa kabisa ulio bora ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri, na mambo yaliyokuwa maovu sana, muhdathatuha, ni kuleta kuzua katika viwili hivi. Ukawa umeleta ibada isiyokuwa ndani ya Qur'ani, isiyokuwa ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au matendo au maneno. Kwa maana nyingine ukatafuta mtume mwingine ikawa anakuletea ibada unaifanya na unaitakidi ni ibada, hafu unamfanyia Mwenyezi Mungu ibada hiyo, ukiitakidi kwamba hii nayo ni ibada, umemshirikisha mtume katika utume wake. Hii umevunja risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuitakidi kwamba kuna mwingine ambaye kateremshiwa wahi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na hii pia tuifanye. Ukawa na ujasiri wewe ukawashajiisha watu, kuwahimiza watu katika ibada kama hiyo, utakuwa umekwenda kinyume, bali umemshirikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama pale atakapokuwa katika haudhi, ana haudhi ya Mtume sallallahu, haudhi yake, jirika ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama haudhi, kama bwawa fulani hivi, lakini ni birika ambayo ni kubwa sana. Katika baadhi ya hadithi kwamba haudhi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, birika langu masira tashahri, yani kulizunguka kama mwendo wa mwezi mzima, mwendo wa mwezi mzima, birika lenye maji ambalo watakuja waja wangu kunywa siku ya Kiyama, siku ambayo watu wamesimama kisimamo kirefu wakisubiri hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakisubiri hisabu, wakisubiri kukabidhiwa vitabu vyao, wakisubiri hukumu ya watu wa motoni na peponi. Kutakuwa jua limeshushwa kiasi cha maili moja na ardhi, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, siku itakapobadilishwa ardhi isiwe ardhi hii, iwe ardhi ya saba na mbingu pia. Watu wasimamishwe katika kisimamo kile, watu watatokwa na jasho kulingana na madhambi yao, watu watakaa muda mrefu kisimamo kirefu, kila mtu akilalamika, afadhali hukumu ipite. Watu walalamike kwamba nendeni kwa mitume mkawaombe, habari hii ni ndefu kidogo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa anawaonyesha waja wake nini wafuasi wake maji yale, watakuwa wanakuja watu kunywa katika birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka watakapokuja watu Jibrili awazuie, akimwambia Mtume, hawa si katika umma wako. Mtume akasema ummati ummati, yani ni waja wangu, ni watu wangu, ni katika umma wangu hawa. Amwambie wewe hujui kitu gani wamekuzulia, ibada gani wamekuzulia wakaitia katika ibada zako baada ya wewe kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam awafukuze, waambie niondokeni nyinyi, ondokeni mbele yangu nyinyi ambao mmenizulia baada ya mimi kuondoka. Kwa sababu jambo la kuzua kumshirikisha mtume katika ibada yake, katika nini, katika risala yake, katika ule utume. Yeye utume wake kaletewa na Jibril, katuamrisha aliyotuamrisha, mpaka udhu, mpaka kila kitu. Leo unapoleta ibada nyingine ukaitumbukiza katika ibada za mtume, unatatiza ibada za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unavuruga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanadamu atakiwa kutahadhari na mambo kama haya. Ndugu zanguni, jukwaa hili lina muda maalum, kwa hiyo hatuwezi kuzungumza jambo kwa upana na urefu. Tutosheke na hayo, tutahadhari na hayo machache ambayo yakuwa nimezungumza mengi, machache ambayo yatashikwa ni bora zaidi kuliko mengi kuzungumza mpaka tuwe hatuwezi kuyashika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulainishe nyoyo zetu tuyakubali haya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salat.